Speak few words. Na mimi nianze kuwashukuru sana waheshimiwa marais wa East Africa Community, niwashukuru mawaziri wote walioshiriki katika nafasi zao mbalimbali, niwashukuru makatibu wakuu, niwashukuru wataalamu, niwashukuru secretariat, niwashukuru wageni. Nimefurahi sana kumwona Mzee Mtei yuko hapa na anaonekana kijana kuliko hata mimi. Nimewaona wakina Jaji Warioba na wengine wengi. Hii ni kitu kizuri ambacho kinatuonyesha sisi ndani ya East Africa Community we are supposed to be together. Lakini pia wito wangu ndani ya East Africa Community, tunahitaji kuvumiliana. Kila nchi ina matatizo yake. Tanzania tuna matatizo yetu, Rwanda tuna matatizo yao, Burundi wana matatizo yao, Kenya wana matatizo yao, South Sudan wana matatizo yao, lakini sisi wote we are supposed to look each other as one family. Na kwa njia hiyo itatusaidia kumove forward as far as development is concerned. Mimi nimefurahi sana kuona South Sudan imekuwa mmoja wa wanachama ndani ya East Africa Community. Kwa sasa hivi tunazungumza population ya watu zaidi ya milioni 150. South Sudan wakikosa mahindi, nina uhakika yatatoka Ruvuma au Uganda. Tukitaka mafuta kutoka Uganda, nimeambiwa wamepata kule juu juu kule, watatuletea sisi. Tukitaka kamongo zitatoka Kenya. And so on and so on. Kwa hiyo ndani ya East Africa Community tukikaa pamoja na tukavumiliana na tukashikamana pamoja katika umoja wetu, tutafanya makubwa sana. Kwa hiyo nimefurahi sana na wapongeza sana waheshimiwa marais kwa spiriti hii ya umoja na ya kuvumiliana, na nina uhakika tutafika mbali ndani ya East Africa Community. La pili, nataka nitoe wito kwa secretariat. Nchi ndani ya East Africa Community ni maskini. Nchi ndani ya East Africa Community ni maskini. Kwa hiyo secretariat inapokuwa pale, inakuwa pale kwa sababu la jasho la watu maskini. Hilo wanatakiwa secretariat walijue. Leo tumekaa hapa Ngurudoto. The expenses per head katika conference ni dola 45. The expenses per head kwa mkutano wa EAC ni less than $30 per head. Haihitaji usome mpaka upate degree ngapi kwa secretary to decide. They would have saved almost $15 per head. Na hizo zingeenda kununua madawati, zingeenda zikafacilitate mazungumzo ya Burundi, zingeweza zikaenda kusaidia mahali pengine. Sasa wito wangu kwa secretariat, siwakatazi kukodi ukumbi, lakini nataka wawe cost conscious. Haiwezi kaingia akilini wherever we meet, wao ni adjustment ya fedha. Kila siku they come with the special proposals, and that proposals is always positive proposals, not negative one. Think of the negative proposals. Tunataka to save as much as possible, tukasave watu wetu maskini.
ambao wanapata problem. We are not supposed to have a secretariat ambayo ina act as a parasite. I'm sorry with my statement, but I always speak what is coming from my heart. Nimepiga calculation nyingi. Hata huu ukumbi is so hot compared to the one of the ACC. Kuna facilities nyingi hapa zitakuwa included ambazo is the cost kwa nchi zetu maskini. Even the number of participants haitakuwa humu hawa tuliomo, it will be added. Count on me. I don't know to whom interest. Kwa hiyo natoa wito kwa secretariat, na hasa kwa sababu tumepata Secretary General mpya na watumishi wote, ni lazima mjue kwamba ninyi you are not too special. You belong to the poor people and you have to serve the poor people for the benefit of poor people. La mwisho ni waombe secretariat wafanye kazi kwa niaba ya nchi zetu, watengeneze sheria, watengeneze mambo yatakayohakikisha yanasaidia nchi zetu, wasiwe part ya complainer. They are supposed to be problem solver. Na ndiyo maana mko pale. Na mimi nataka niwaambie secretariat, waheshimiwa marais wamefanya kosa sana kunichagua mimi kuwa mwenyekiti. Nitahakikisha na wafuatilia kweli. Kwa hiyo mjipange vizuri, na kama patakuwepo mmoja wa wafanyakazi wa secretariat ambaye is not on the direction which we want, nitaripoti kwa head of states wa mtu huyo alikotoka, ili kusudi atumbuliwe jipu aondoke. We can't proceed business as usual. We are supposed to change. We are supposed to focus, making sure that our people are really enjoying the East Africa Community. We are not supposed to be moving in the same directions. We are supposed to move together, but for the benefits of the East Africa Community. Baada ya kusema hivi, ninawashukuru waliochaguliwa kwa position mbalimbali. Sincerely from my heart, ninawashukuru sana. Ninawashukuru kwa cooperation ya mkutano huu. I'm just a newcomer. I'm just a 3-month old. Kwa hiyo mnapoona mengine hapa yananichanganya changanya ni kwa sababu sijawahi kuwa chairman wa East Africa Community. I'm just trying to learn, and learning is a continuous process. Otherwise, I just got a good cooperation kutoka kwa marais hawa. We discussed our issue friendly, tumeresolve friendly, politely, intellectually, no intermingling, na tumefikia kwenye deliberations ambazo tumezifikia. Lakini sincerely tunawashukuru sana kwa kazi kubwa mmefanya usiku na mchana. Tunaitakia East Africa Community long life, ili mawazo ya wazee wetu waliofikiria for East Africa Community yaweze kuzaa matunda for the benefit of our people. Sisi tuko hapa, lakini I'm sure we relate each other.
Nikizungumza hapa kwa Mheshimiwa Kagame, mwaramuse na mahoro urakomeye umuhira barakomeye ndinumshikange nigomba arongoro na kadhalika, he will understand. When I talk to Kenyatta, of course his language is very difficult a little bit, but I can speak Kijaruo. Iyaore angima wochima dara machigina is also being talked in Kenya. Nikizungumza hapa kwa Mheshimiwa Museveni, mwibare nyo sebo, mwibare nyo nyebo. Nikizungumza hapa kwa Mheshimiwa Joseph kwamba umugabo yo yafuye yatagwaye kahere yubarafuye noza, he will understand me, and so on and so on. So we are all together, we are supposed to move together. Differences hizi ndogo ndogo sisicheleweshe kwenda mbele. Baada ya kusema haya, ndugu zangu, long live East Africa Community, long live Africa. Asanteni sana and God bless you.
Your Excellency John Pombe Joseph Magufuli, President of the United Republic of Tanzania and the chair of the summit, we have come to the end. We congratulate you for a very successful summit. The next activity will be a group photo just in front of this building. Only 3 photographs. For those others who are going for lunch, I'm informed that you'll expect your cards, the ground level and the first floor. Please, the heads of states, once they leave the photos, they will come straight for the luncheon, graciously extended by His Excellency. Karibuni.
Zaidi ya milioni 150. South Sudan wakikosa mahindi, nina uhakika yatatoka Ruvuma au Uganda. Tukitaka mafuta kutoka Uganda, nimeambiwa wamepata kule juu juu kule, watatuletea sisi. Tukitaka Kamongo zitatoka Kenya, and so on and so on. Kwa hiyo ndani ya East Africa Community tukikaa pamoja na tukavumiliana na tukashikamana pamoja katika umoja wetu, tutafanya makubwa sana. Kwa hiyo nimefurahi sana na wapongeza sana waheshimiwa marais kwa spiriti hii ya umoja na ya kuvumiliana, na nina uhakika tutafika mbali ndani ya East Africa Community. La pili, nataka nitoe wito kwa secretariat. Nchi ndani ya East Africa Community ni maskini. Nchi ndani ya East Africa Community ni maskini. Kwa hiyo secretariat inapokuwa pale, inakuwa pale kwa sababu la jasho la watu maskini. Hilo wanatakiwa secretariat walijue. Leo tumekaa hapa Ngurudoto. The expenses per head katika conference ni dola 45. The expenses per head kwa mkutano wa EAC ni less than $30 per head. Haihitaji usome mpaka upate degree ngapi kwa secretary to decide. They would have saved almost $15 per head. Na hizo zingeenda kununua madawati, zingeenda zikafacilitate mazungumzo ya Burundi, zingeweza zikaenda kusaidia mahali pengine. Sasa wito wangu kwa secretariat, siwakatazi kukodi ukumbi, lakini nataka wawe cost conscious. Haiwezi kaingia akilini wherever we meet, wao ni adjustment ya fedha. Kila siku they come with the special proposals, and that proposals is always positive proposals, not negative one. Think of the negative proposals.
Tunataka to save as much as possible, tukasave watu wetu maskini ambao wanapata problem. We are not supposed to have a secretariat ambayo ina act as a parasite. I'm sorry with my statement, but I always speak what is coming from my heart. Nimepiga calculation nyingi. Hata huu ukumbi is so hot compared to the one of the ACC. Kuna facilities nyingi hapa zitakuwa included ambazo is the cost kwa nchi zetu maskini. Even the number of participants haitakuwa hawa tuliomo, it will be added. Count on me. I don't know to whom interest. Kwa hiyo natoa wito kwa secretariat, na hasa kwa sababu tumepata Secretary General mpya na watumishi wote, ni lazima mjue kwamba ninyi you are not business as usual. We are supposed to change, we are supposed to focus, making sure that our people are really enjoying the East Africa Community. We are not supposed to be moving in the same directions. We are supposed to move together, but for the benefits of the East Africa Community. Baada ya kusema hivi, ninawashukuru waliochaguliwa kwa position mbalimbali. Sincerely from my heart, ninawashukuru sana. Ninawashukuru kwa cooperation ya mkutano huu. I'm just a newcomer. I'm just a 3-month old. Kwa hiyo mnapoona mengine hapa yananichanganya changanya ni kwa sababu sijawahi kuwa chairman wa East Africa Community. I'm just trying to learn, and learning is a continuous process. Otherwise, I just got a good cooperation kutoka kwa marais hawa. We discussed our issue friendly, tumeresolve friendly, politely, intellectually, no intermingling, na tumefikia kwenye deliberations ambazo tumezifikia. Lakini sincerely tunawashukuru sana kwa kazi kubwa mmefanya usiku na mchana. Tunaitakia East Africa Community long life, ili mawazo ya wazee wetu waliofikiria for East Africa Community yaweze kuzaa matunda for the benefit of our people. Sisi tuko hapa, lakini I'm sure we relate each other. Nikizungumza hapa kwa Mheshimiwa Kagame, to speak few words. Na mimi nianze kuwashukuru sana waheshimiwa marais wa East Africa Community. Niwashukuru mawaziri wote walioshiriki katika nafasi zao mbalimbali. Niwashukuru makatibu wakuu, niwashukuru wataalamu, niwashukuru secretariat, niwashukuru wageni. Nimefurahi sana kumwona Mzee Mtei yuko hapa na anaonekana kijana kuliko hata mimi. Nimewaona wakina Jaji Warioba na wengine wengi. Hii ni kitu kizuri ambacho kinatuonyesha sisi ndani ya East Africa Community we are supposed to be together. Lakini pia wito wangu ndani ya East Africa Community, tunahitaji kuvumiliana. Kila nchi ina matatizo yake. Tanzania tuna matatizo yetu, Rwanda tuna matatizo yao, Burundi wana matatizo yao, Kenya wana matatizo yao, South Sudan wana matatizo yao, lakini sisi wote we are supposed to look each other as one family. Na kwa njia hiyo itatusaidia kumove forward as far as development is concerned. Mimi nimefurahi sana kuona South Sudan Imekuwa mmoja wa wanachama ndani ya East Africa Community. Kwa sasa hivi tunazungumza population ya watu za too special. You belong to the poor people and you have to serve the poor people for the benefit of poor people. La mwisho ni waombe secretariat wafanye kazi kwa niaba ya nchi zetu, watengeneze sheria, watengeneze mambo yatakayohakikisha yanasaidia nchi zetu, wasiwe part ya complainer. They are supposed to be problem solver. Na ndiyo maana mko pale. Na mimi nataka niwaambie secretariat, waheshimiwa marais wamefanya kosa sana kunichagua mimi kuwa mwenyekiti. Nitahakikisha na wafuatilia kweli. Kwa hiyo mjipange vizuri, na kama patakuwepo mmoja wa wafanyakazi wa secretariat ambaye is not on the direction which we want, nitaripoti kwa head of states wa mtu huyo alikotoka, ili kusudi atumbuliwe jipu aondoke. We can't proceed.